Zitakuwa bayana siri.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha risala wa adda al-amana. Alama al-jahil wa dhakara al-alim. Wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta ata Allahu al-yaqin. Ibadallah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa njema na kumtakia rahma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale watu ambao wanamfuata kwa haki ya kumfuata mpaka siku ya Kiyama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba, akatulea, akaturuzuku na hakutuacha bure isipokuwa ametuma kwetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hii safari imetuleta duniani, tumeanza na Allah tabaraka wa taala, na hii safari tutaimaliza na Allah subhanahu wa taala. Tangu Allah subhanahu wa taala ameumba mbingu na ardhi, hakuna mtu aliondoka duniani kama amefurahi isipokuwa Muislamu mcha Mungu. Tangu Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi, hakuna mtu aliondoka duniani kama ameridhika isipokuwa Muislamu mcha Mungu. Inabidi mimi na wewe kila siku kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Hakika ya kuumba mbingu na ardhi na ikhtilafu au tofauti ya mchana na usiku ni alama kubwa kwa wenye kuwa na akili. Wenye akili ni watu gani? Alladhina yadhkuruna Allah, ni wale ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Qiyaman, wanaposimama wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, wanapokaa chini wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, na wanapolala wanakumbuka jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba mbingu na ardhi. Kisha wanasema, e Mola wetu, hayo yote hukuumba kwa kibaya au kwa kosa kufahamu. Na unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapushe mbali na adhabu ya moto Jahannam. Hapa Mwenyezi Mungu ametaja vitu vitatu. Mwenyezi Mungu ametaja kusimama, ametaja kukaa na ametaja kulala. Sababu gani ametaja hizo vitu vitatu? Wanasaikolojia wanasema mtu akisimama anakuwa na mambo matatu, mtu akikaa chini anakuwa na mambo matatu, na mtu akilala anakuwa na mambo matatu. Mtu akisimama, ya kwanza anakuwa na nguvu, ya pili anakuwa jeuri, ya tatu ako tayari kuchukua hatua. Na akikaa chini, ya kwanza anakuwa mnyenyekevu, ya pili anakuwa anasikiliza, na ya tatu anakuwa anapokea. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu akikasirika na hali amesimama, kaa chini, uchungu utapunguka, kwa sababu huwezi kuvamia mwenzako wakati umekaa chini. Na ukilala kuna mambo matatu. Ya kwanza unakuwa dhaifu, aidha unasikia usingizi, aidha wewe ni mgonjwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia Wewe ukiwa jeuri, muogope Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kuna siku jeuri yako itakwisha. Wewe kama una nguvu, muogope Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kuna siku nguvu zako zitaisha. Kama uko tayari kuchukua hatua, wewe jiulize, Mwenyezi Mungu amekuvumilia kwa mangapi katika udhaifu wetu kama mwanadamu. Pesa inasema tafuta mimi, sahau kila kitu. Muda unasema shika mimi, sahau kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema kumbuka mimi, nitakupa kila kitu. Leo ni ya ajabu, unataka kusafiri mkoani au wilayani, unapanda basi, huyo dereva ya basi humjui, hata hujawahi kumwona, lakini una hakika utafika kwa safari yako. Hata unapiga simu unasema mimi nimeshapanda basi saa 10 nitakuwa hapa. Wewe unataka kupanda ndege, unaenda Dubai, rubani hujawahi kumuona, hujui amesoma nini, hujui amekula nini, hujui amekunywa nini, lakini una uhakika baada ya masaa 3 Dubai unafika. Lakini wewe uko kwenye ardhi ya Allah tabaraka wa taala, ambao Mwenyezi Mungu ndio dereva, wewe una wasiwasi kuliko kila kiumbe. Ndugu zangu Waislamu, kumbuka Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ahadi za Allah tabaraka wa taala ni za kweli. Kabla hujang'ung'unika au hujakata tamaa kwa kitu ambao umekosa, kwanza shukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala alichokupa. Wewe unang'ung'unika huna viatu, kuna watu hawana mguu. Shida yako tu una viatu, lakini ule hata akipata viatu hawezi kuvaa. Wewe una shida, unang'ung'unika, chakula cha mchana imechelewa. Kuna mtu hadi sasa hivi hata breakfast hajapata. Wewe unang'ung'unika una manguo machache. Kuna mtu yuko kaburini leo miaka 300 akiwa na sanda moja tu, hajawahi kubadilisha. Wewe unang'ung'unika afya yako ni mbaya. Kuna mtu yuko kaburini amemaliza miaka ambayo haina hesabu. Wewe unatafuta afya, lakini yeye anatafuta tu rehema ya Allah tabaraka wa taala. Sote tumetoka kwa Allah subhanahu wa taala. Hapa duniani tuko kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala, na tunaondoka duniani tunarudi kwa Allah subhanahu wa taala. Lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anatuambia, man kana yarju liqaa rabbi falyamalu amalan salihan, atakayetaka kutana na Mola wake siku ya Kiyama aliyakuwa na sura ya tabasamu, basi mtu huyu afanye amali njema, wala asishirikishe Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, kitu gani nakusaulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kitu gani inasababisha wewe unamsahau Allah Tabaraka wa Taala? Ukimsahau Allah Tabaraka wa Taala kwa sababu ya mke wako, kuna kabla wewe kulikuwa kuna watu kama wewe, lakini tangu wamekufa hawa wanawake wanasherekea, wanasema wewe ulikuwa umekuwa matatizo kwenye maisha yake, Mwenyezi Mungu akamsaidia kukuondoa wewe. Kama ukimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya watoto wako, kuna watu walikuwa kama wewe, tangu wameondoka duniani hao watoto hawajawakumbuka hata kwa dua. Mwenyezi Mungu samehe baba yangu, hawajawahi hata kusema. Na kama ukimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya pesa, wewe jiulize una pesa gani? Kama una pesa ya Tanzania, kwa shilingi 1000 ya Tanzania kuna picha ya rais wa kwanza wa nchi hii Mwalimu Julius Nyerere, hayuko hai. Kama una pesa ya Uganda, kwa pesa ya Uganda kuna saini aliyekuwa gavana wa benki kuu na alikuwa mwalimu wangu wa uchumi katika chuo kikuu cha East African International University. Alizikwa kilomita zaidi ya 400 kutoka Kampala. Hata panya akikaa juu ya kaburi yake hakuna mtu anaweza kuifukuza.
Kama una pesa ya Kenya, kuna picha ya Jomo Kenyatta kwa ile pesa, hayuko hai. Kama una pesa ya Zambia, kwacha, kuna picha ya Kenneth Kaunda, hayuko hai. Kama una randi ya South Africa, kuna picha ya Nelson Mandela, hayuko hai. Kama una rupi ya India, kuna picha ya Mahatma Gandhi, hayuko hai. Kama una rupi ya Pakistani, kuna picha ya Muhammad Ali Jinnah, hayuko hai. Kama una rubu ya Urusi, kuna picha ya Peter the Great, hayuko hai. Kama una shekeli ya Israeli, kuna picha ya Golda Meir, hayuko hai. Na kama una dola, kuna denomination sita za dola. Kuna dola 1, dola 5, dola 10, dola 20, dola 50 na dola 100. Picha zote ambao ziko kwa hizo dola wenyewe hawako hai. Sasa wewe unataka kutumia bidhaa ya waliyekufa ati ubaki hai, una akili timamu wewe? Kuna mtu anasema mimi na pesa, nikiumwa na kichwa nitanunua Panadol. Aliyeunda Panadol amesha kufa. Tumbo ikiniuma nitanunua Flagyl, aliyeunda Flagyl amesha kufa. Nitazini tu nikipata ukimwi nitapata ARV, aliyeunda ARV ameshakufa. Sasa unataka kutumia bidhaa ya marehemu ati kuokoe wewe ubaki hai? Ni kitu ambao haliwezekani. Ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kwa Allah tutarudi. Hata tukiishi maisha marefu kiasi gani duniani, mauti ikikufikia sasa hivi, kaannahu yauma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan au duhaha.